Yes, Bongo News is back again na moja kati ya mambo yanayotrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo ni hii story ambayo inamhusu Makonde, mtu mzima Harmonize, of course anajiita jeshi la mtu mmoja Tembo Konde Boy, na anasema yeye yuko single. Of course Harmonize ni kama design fulani hivi, upepo unamwendea fresh, ni kama anavuta hewa safi kabisa, na ni upepo ambao unakuja baada ya Harmonize kuachia hii ngoma yake inayo trend zaidi katika digital platforms mbalimbali, nikimaanisha Single Again. Hiyo ngoma ya Single Again ni ngoma ambayo imempa sana Harmonize mileage kubwa sana, na Harmonize sasa hivi ana trend ki international zaidi na ameshawahi kupostiwa na wasanii ambao ni wakubwa zaidi katika dunia hii, nikimaanisha Chris Brown na mtu mzima Burner Boy. Of course Chris Brown alimkubali Harmonize na kusema kwamba hii ngoma ya Single Again ni ngoma moja kali sana kuwahi kutokea katika industry ya muziki wa Bongo Flava, na Burner Boy mwenyewe amempongeza Harmonize kwa kuachia hiyo ngoma inayoitwa Single Again, na ni kutokana na jinsi ambavyo wasanii hawa wakubwa sana na wenye ushawishi mkubwa sana katika muziki wa dunia hii kuikubali hiyo ngoma ya Harmonize inayojulikana kwa jina la Single Again, na ndio ngoma ambayo Harmonize anatamba nayo sasa hivi right now katika maeneo mbalimbali na katika digital platforms mbalimbali zinazopiga muziki. Of course Harmonize aliwahi kufanya ngoma na Burner Boy, ngoma ambayo inaitwa Kainama, na kwenye hiyo ngoma Burner Boy alitakiwa kuimba na Harmonize wakiwa wawili peke yao, lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz aliweza kuforce na aliweza kulazimisha yeye kuwepo katika hiyo ngoma na aliweza kuimba kutokana na jinsi ambavyo inasemekana kwamba kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa ni bosi wa Harmonize. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo ni ngumu kwa Harmonize kulikataa, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo Harmonize alikuwa chini ya record label ya WCB na Diamond ndo alikuwa bosi wa record label ya WCB na ndio bosi hata sasa. Lakini kitu ambacho kimemfanya Burner Boy amkatae Diamond ni kutokana na jinsi ambavyo Diamond anajiona yeye ni msanii mkubwa kuliko kina Burner Boy, kuliko hata kina Davido, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo Diamond aliwahi kufanya kolabo na Davido na baadaye akaonesha hali ya dharau kwa Davido, na inasemekana kwamba right now wa Nigeria wengi hawamkubali sana Diamond Platnumz na hawamkubali kivile, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo mwamba anakuwa na hali ile ya kujiona yeye ni mkubwa kuliko wasanii wengine ambao ni wakubwa zaidi kiuhalisia kuliko yeye katika muziki na hata kwa upande wa mafanikio ambayo yanatokana na kazi ya muziki. Of course Harmonize hakuwahi kulizungumza hili, na hivi karibuni Harmonize aliweza kuzungumza, na ni baada ya kutoka WCB. Harmonize aliweka wazi kwamba katika wimbo huo wa Kainama Diamond Platnumz alilazimisha yeye awepo, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ameikubali hiyo biti, na mwamba kama kawa akaforce na akaweza kuandika mistari na akaweza kuingiza kipande cha vesi katika wimbo huo unaoitwa Kainama. Na hili swala limezua gumzo tena right now, na hii leo imezungumziwa karibu maeneo yote ya digital platforms mbalimbali, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo meneja wa Harmonize anayejulikana kwa jina la Dingano kuligusia hili swala, na hili inatokana na jinsi ambavyo upande huu wa pili ambao ni mahasimu wa Konde Gang, na nikimaanisha ni WCB, wanakuwa wanafanya ushindani mkubwa na mtu mzima Harmonize katika industry nzima ya muziki wa Bongo Flava. Na nikuombe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, hakikisha unajiunga kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha unabonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Of course Harmonize kwa sasa ndio msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anapata mileage kubwa sana na anapata sana masafa marefu, anasikilizwa katika maeneo mbalimbali, na Harmonize ndio msanii mwenye ushawishi mkubwa katika muziki wa Bongo Flava katika kipindi hiki, na japo kuwa Alikiba naye anao ushawishi mkubwa sana, lakini pia Mtu mzima nikimaanisha mtu mzima Diamond Platnumz ana ushawishi mkubwa, lakini kwa kweli kwa muda huu, kwa wakati huu Harmonize hakauki, haishi kukauka kwenye midomo ya watu. Ni kutokana na jinsi ambavyo mwamba anapambana, ni kutokana na jinsi ambavyo mwamba anatoa ngoma kali siku hadi siku, na si ngoma tu ambazo zinaishia ndani ya Tanzania au ndani ya Afrika. Ni ngoma ambazo zinavuka boda, ni ngoma ambazo zinaenda nje ya Afrika. Mtazamaji wa Bongo News, sina la zaidi. Kama bado hujajiunga na familia yetu, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kuona notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media.